Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Neno la Mungu, mafundisho. Wakati wote tunapohubiri pia tunafundisha na inakuwa ni ya baraka zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa nifundishe kitu na pia nihubiri, na najua itakuwa ya baraka. Na ningependa nianze na kusoma Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi wa 5, na Biblia inasema hivi: E Bwana, na kuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Mstari wa 5, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Wewe uketie juu zaidi, mfalme mkuu na mtakatifu, kaseme nasi kupitia hili neno Baba, katuhimize Baba, katufundishe, katupe mwelekeo Mungu wetu. Na juu zaidi, mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze Baba kupitia hili neno lako siku ya leo Baba. Wacha tukapokee maarifa katika mioyo yetu yatakayobadilisha maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yetu ya kiroho. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hili neno ningependa kuzungumzia kuhusiana na kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Kwa sababu unaposoma Biblia utapata mistari nyingi inazungumzia wale wamgojeao Bwana watapata nguvu upya na kupaa juu kama tai, watapiga mbio hawatachoka. Huo ni mstari tunaujua na tunaweza tukaukariri. Na hivyo je, anaposema wale wamgojeao Bwana anamaanisha nini? Na hata mahala tumesoma tunaona Biblia inakuwa inazungumzia hapa, anakuwa anazungumza na kuna jambo moja anakuwa analizungumzia kuanzia ule mstari wa 3, anasema naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja. Angalia, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Na pia akimalizia anasema uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ili neno kumgoja Bwana au kumsubiri Bwana kuna maanisha nini? Utapata jambo la kwanza, hii ni aina ya tabia kwa wale na ambao wako na uhusiano na Mungu. Hii ni aina ya tabia kwa wale na ambao wako na uhusiano na Mungu, na utapata ya kwamba ni nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, wakati wote tunapozungumzia kuhusiana na kumgoja Bwana, utapata kuna mistari mingi na ambayo inazungumzia kuhusiana na kumsubiri na kumgoja Bwana. Na unaona katika kule kumsubiri au kumgoja Bwana kuna mambo na ambayo hutukia. Tunaona mara tumesoma, huyu anasema e Bwana, na kuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, na kutumainia wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Unaona ni ombi anafanya, na kisha pale kuna jambo moja anaelewa kuhusiana na kumgoja Bwana, na anakuwa anasema wale wanaokungoja hawataaibika, na anaendelea kusema kwamba wanaoaibika ni wale hutenda uhaini bila sababu. Na unaona, tazama hapa kumsubiri.
Bwana kumetajwa mara mbili katika hii mistari. Daudi anazungumza katika mstari wa 3 akisema ya kwamba wale wanaokungoja wewe Bwana hawataaibika. Na unaona anaendelea kusema vizuri zaidi, nitakusubiri siku yote. Na hivyo anakuwa anazungumzia kuhusiana na uokovu. Angalia kwamba anakuwa anazungumzia, anasema wewe ndiye uokovu wangu, ninakusubiri maana wewe ndiwe uokovu wangu. Na ukiangalia haya maneno yameunganika, na hivyo iwapo Mungu ndiye mwokozi wako, na hivyo kwa njia moja haya maneno mawili yanahusiana na Mungu au tunahusiana na Mungu katika kumsubiri. Angalia, na anaendelea na kusema siku yote nitamsubiri Bwana. Na unaona vizuri zaidi imeunganika tena na haya maombi. Anakuwa anaomba, anasema ya kwamba nifundishe njia zako e Bwana, nionyeshe njia zako e Bwana. Na hivyo hapa angalia, kwa njia moja au nyingine tunakuja mbele za Mungu kujua njia zake na kujua mapito yake, na ni kwa wale tu wanaomsubiri. In simple, wanaojua njia za Mungu, wanaoelewa mapito ya Mungu ni kwa wale wanaomsubiri. Na hivyo angalia pale, na hivyo iwapo hatukuandaliwa kwa kumsubiri, kuna mambo na ambayo hatungeweza kuyapata. Na hivyo katika kumsubiri Bwana, angalia, tunaangalia hii kumsubiri Bwana, huku kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Lakini katika kujua kuna maanisha nini, kuna mambo tunaangalia na ambayo tayari najua kuna mtu tayari ameconnect na ameelewa huku kumsubiri Bwana kuna maanisha nini. Na unaona vizuri zaidi tunaandaliwa katika kumsubiri Bwana. Maana katika hicho kipindi cha kumsubiri Bwana, pale ndipo unaandaliwa, pale ndipo unafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nitaendelea kuuliza swali, basi kumsubiri Bwana au kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Tuendelee kusonga mbele. Tunaangalia katika Zaburi 27 mstari wa 11 hadi 14. Biblia inasema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mstari wa 14, umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Angalia pale, hii mistari inausoma, lakini inalenga kitu kimoja, kumgoja Bwana. Kwa sababu unapomsubiri Bwana, yeye ndiye mkombozi wako. Unayemsubiri Bwana, yeye ndiye atakaye kuokoa. Unapomgoja Bwana, yeye ndiye atakaye kupigania. Unapomgoja Bwana, yeye ndiye atakaye kuelekeza. Unapomgoja Bwana, yeye ndiye atanyosha mapito yako. Na unaona katika ya yote anakuwa kuna kitu anaelezea katika kumgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumgoja Bwana atakufundisha njia yake. Katika kumgoja Bwana atakuongoza katika njia iliyonyoka. Katika kumgoja Bwana atakuokoa na wanaokuotea. Katika kumgoja Bwana atakutia katika nia ya watesi. Angalia, basi kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Maana hata akimaliza anasema umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Hapa tunaona hii mistari, Daudi kwa mara mbili tena anakuwa anazungumzia kumgoja Bwana. Na tena tunaona kwamba inakuwa inaunganika na maombi yake aliyoyafanya pale juu. Na anakuwa anazungumzia kuhusiana, nifundishe njia zako e Bwana, niongoze katika mapito yaliyonyoka. Na hivyo inaunganika na maombi na ambayo anakuwa anaomba akombolewe kutoka kwa maadui zake. Na hivyo tunaweza tukaona ya kwamba kumgoja Bwana ni kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kifunguo katika kusoma au katika kujifunza njia za Mungu. Angalia pale, kumsubiri Bwana ni kifunguo katika kupata kujua njia za Mungu, katika kusoma kujua njia za Mungu, katika kujuzwa njia za Mungu. Na angalia pale pia ni njia moja na hatua nyingine na ambayo ni muhimu katika kutafuta ukombozi kutoka kwa maadui zetu au kutoka kwa njia pinzani. Tunaona katika Isaya anaposema wale wamngojao Bwana watapata nguvu upya, watapaa juu kama tai. Kumaanisha iwapo kulikuwa na vizuizi havitakuwa tena, maana umemsubiri Bwana. Hapa sawia na hivyo tunaona kuna kuunganika, kuna uhusiano kati ya kumngoja Bwana na sisi kuzijua njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Isaya anakuwa sasa anaweka mwanga zaidi. Tunaposoma katika Isaya 64 mstari wa 4 anasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho alikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye. Angalia hapa, nasoma kwa lugha ya Kiingereza. For since the beginning of the world men have not heard nor perceived by the ear, neither have they eyes seen, O God, beside thee, what he hath prepared for him that waiteth for him. Angalia, yani hakuna sikio limesikia, hakuna jicho limeona kile Mungu amekiandaa kwa ajili ya wale wanaomsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Wakati unapomsubiri Mungu, wakati unapomngoja Mungu, unafahamu mapito yake, unafahamu njia zake. Na hivyo tunaweza unganisha na kile tulijifunza jana, tukaona ya kwamba kuhusiana kunradhi, siku ya Jumatatu tukaona ya kwamba kujisalimisha miili yetu na akili yetu ni kujitoa kwa Mungu, na ili tuweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyo sawa na ya kumpendeza, ama yaliyo mema ya kupendeza na yaliyokamilika. Na hivyo katika kumsubiri Bwana tunapata kujua mapenzi ya Mungu. Katika kumsubiri Bwana tunapata kujua njia za Mungu, tunapata kujifunza, tunapata na kuokolewa, tunapata na mapito yetu kunyoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna lile na ambalo Mungu umwandalia yule anayemgoja. Basi kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna mtu najua amepata kakitu. Kumgoja Bwana kuna maanisha nini? Kwa maana hata Isaya anasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala hawakufahamu kwa masikio, wala jicho alikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye. Kwa hivyo wale wanaomgoja Bwana, Mungu huwapigania, Mungu huwapa nguvu upya, Mungu huwakomboa, Mungu huwafundisha njia zake na ambao ni mapenzi yake. Mungu yani huwapa kile na ambacho wanahitaji, kwa sababu wamemgoja Bwana, kwa sababu hawajajiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Natumai sasa tunaelewa katika kumgoja Bwana ni kumtumainia na kumtegemea, ni kumruhusu, ni kuangalia yeye, ni kumwangalia Mungu na nguvu zake, si kujiangalia na nguvu zako. Mfano mzuri, Mfilisti Goliath, yeye alitegemea nguvu zake na aliangalia uweza wake, lakini Daudi hakutiwa hofu na Goliath, lakini yeye aliangalia nguvu za Mungu. Hakuangalia nguvu zilizokuwa ndani yake, lakini aliangalia nguvu za Mungu. Alimgoja Bwana. In simple, kumgoja Bwana ni kumtegemea Mungu, ni kumtumainia Mungu, ni kumwangalia Mungu na kumruhusu achukue usukani na akuongoze. Maana anapokuongoza Bwana Yesu asifiwe. Anapokuongoza atanyosha mapito yako, atakufundisha njia za Bwana, atakuokoa, atakupa mambo na ambayo hata wewe mwenyewe hukutarajia. Tumeona vizuri, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho alikuona Mungu ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojea. Ninapokuwa namalizia, angalia hapa, njia moja tunayohitaji kujihusisha au kuwa na uhusiano na huyu Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Njia moja na ambayo tunakuja kujua na kumfahamu ni katika kumsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunaweza tukaangalia nini kinajumuisha kusubiri. What is the essence of waiting for God or waiting upon God? Na tunaweza tukaangalia pia, haya ni maswali tunajiuliza. Nini kinahusika katika kumgoja Bwana? Mbona kumgoja Bwana ni muhimu zaidi? Na mbona Biblia nyakati nyingi inasisitiza kuhusiana na kumgoja Bwana? Na hivyo ningependa tu niangalie mstari wa mwisho pale katika Zaburi 62, na ili tuweze kujijibu yale maswali. Biblia inasema katika Zaburi 62 mstari wa kwanza na wa pili, kisha niruke wa 5 na 6. Inasema, nafsi yangu yamngoja Bwana peke yake kwa kinywa, wokovu wangu hutoka kwake. Angalia pale, kwa sababu mbona, nini kinajumulisha, nini hutengeneza kumsubiri au kumgoja Bwana? Ni kwa sababu tunamwamini, ni kwa sababu tunamtegemea. Nafsi yangu ya mgoja Mungu peke yake kwa kimya, ni yeye awezaye kutuokoa. Wokovu wangu hutoka kwake, maana yeye ndiye wokovu wetu. Na hivyo eri tumsubiri, eri tumngoje, kwa maana tunamtumainia, maana imani yetu iko kwake, maana yeye ndiye aliyetuokoa na bado atatuokoa. Shika hili, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu na ngome yangu, sita tikisika. Angalia, maana unamwaminia, unajua yeye ndiye chanzo au yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako, na yeye ndiye aliyekuokoa. Anasema vile vizuri, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Angalia mstari wa 5 naruka, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Kwa sababu gani? Mbona umsubiri Mungu? Nini? What is the essence of waiting upon God? Ni kwa sababu yeye ndiye ametuokoa, ni kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ni kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uhai wetu, yeye ndiye kila kitu. Tunamtumainia yeye, tunamwangalia yeye, maana tunamtumainia kutoka, tunapata tumaini letu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika. Na hivyo kumgoja Bwana inaanza na kumtumainia, ni kumtumainia, si ati inaanza, ni kumtumainia na kumtegemea Mungu, ukielewa ya kwamba pasipo na yeye kukusaidia hakuna yeyote yule anaweza kukusaidia. Na hivyo utatulia na utamngoja Bwana ukijua na hata kwa hili pia ataniokoa. Si Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Ukielewa hilo kwamba yeye ndiye mwokozi wako, kwamba yeye ndiye unayetegemea, kwamba yeye ndiye aliyeanzisha na kukamilisha imani yako, utamngoja Bwana. Na hivyo kumngoja Bwana ni kumtumainia, ni kuweka imani yako kwake, ni kujisalimisha mwili na nafsi na nia kwa Mungu, unamruhusu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kumngoja Bwana ni kujisalimisha totally kwa Mungu na kumruhusu akuongoze. Maana anapokuongoza kuna uokovu, maana anapokuongoza ananyosha mapito yako, maana anapokuongoza anaondoa mitego yote, maana anapokuongoza anafanya mambo yote. Ndio maana nasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu upya, watapaa juu kama tai, watapiga mbio hawatachoka. Kwa sababu gani? Bwana ndiye aliyeanzisha, maana wamemtegemea, wamemruhusu, wamemsubiri.
Kwa wakati wako niinue, kwa wakati wako nipeleke, kwa wakati wako niondolee mitego. Wamemtumainia, wanajua yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunaweza tukaona vizuri in summary form kumgoja Bwana. Angalia pale napo namalizia kwanza, jambo moja na ambalo ni muhimu zaidi tunaona katika hii mistari na ambayo tumesoma. Angalia pale, kumgoja Bwana pekee pekee, kumgoja Bwana pekee. In simple, matumaini yako hayako kwa kitu kingine. Hakuna mahala unaweza ukakimbilia, ni Mungu pekee. Angalia. Na hivyo angalia, wakati Zaburi anapokuwa anazungumza kuhusiana kumsubiri Bwana, anaongeza hapo pekee, msubiri Bwana pekee. Na hivyo anakuwa anazungumza kuhusiana na kumsubiri Bwana katika kimya na usubiri. Kwa maneno mengine ni kuwa sisi tunaweka malengo yetu na tunaweka kwa Mungu. We give our God our attention. Anatufundisha, anatuelekeza katika kumsubiri Bwana. Hapo ndipo anakusubiri, maana umemtumainia, imani yako iko kwake, na hivyo umemtumainia. Pale ndipo unapofundishwa. Angalia, na hivyo ni kumwangalia Mungu na kuendelea kumwangalia licha ya hali kuwa si vile ulikuwa unatarajia. Huko ndiko kumgoja Bwana, ni kumwangalia Mungu na kuendelea kumwangalia licha ya kwamba atendi lile na ambalo ulitarajia atende. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, hakuna kuchukua hatua yoyote utakaochukua, hata wakati inaonekana kifo kinakugondolea macho, hata wakati mambo yanaenda kuharibika, unaangalia Mungu, hauchukui hatua yoyote ya kiupumbavu. Acha niseme vile, unamsubiri yeye na unaendelea na kumsubiri ikwa, ama unaendelea na kumwangalia. In simple, ni kumtumainia, ni kumgoja Bwana, ni kumtegemea yeye. Unajua kama hatanitenda hakuna mwingine anaweza akatenda. Na hivyo ni kuweka imani yetu kwa Mungu, ni kumtumainia na kumtegemea. Si anasema ya kwamba tusitegemee akili zetu, katika njia zetu zote tumkiri yeye. Sasa hiyo ndio definition vizuri ya kumsubiri Bwana, ya kumgoja Bwana, ni kuweka matumaini yako yote, ni kumtegemea Mungu na moyo wako wote. Unamsubiri, unaamini atatenda. Katika hilo unatulia, unasubiri akuzungumzie. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, hapa ni kumsubiri Mungu na kumgoja Bwana, ni kumtumainia Bwana. Na hivyo najua katika yoyote kuna jambo tumejifunza siku ya leo. Tunaweza tukamsubiri Bwana, tunaweza tukamgoja Bwana. Unataka Mungu akuokoe na watesi wako, basi mgoje. Ni kumtumainia na unatulia na unamwangalia yeye na unamsikiliza yeye, anakufundisha. Unataka kujua njia za Mungu, basi mngoje Bwana. Unataka kufunze njia zake, mngoje. Unataka kukomboa na watesi wako, mngoje Bwana. In simple, mtumainie na umtegemee Bwana. Usichukue hatua aina yoyote ile pasipo na yeye kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo, Mungu wetu. Umezungumza nasi mfalme mkuu na mtakatifu Baba, na umenena nasi siku ya leo Baba. Baba, zungumza nasi naendelea kunena nasi kupitia hili neno lako mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni mkombozi wa wote Baba, maana wewe ndiye unayetufundisha njia zako, maana unatuambia unataka tujifundishe njia zako, na unapotufunza njia zako Mungu wetu, ni sisi katika kukungoja, na katika kukungoja ni sisi kukuangalia wewe pekee, ni sisi kukutumainia wewe, ni sisi kukutegemea wewe, ni sisi kuweka imani yetu kwako, tukijua wewe ndiye mwamba wa wokovu wetu, tukijua wewe ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, tukijua pasipo na wewe hatuwezi lolote. Mungu wetu, tusaidie kuanzia siku ya leo, tukuangalie wewe Mungu wetu, tukuangalie wewe pekee, tukutegemee wewe pekee, na ukatufundishe mapito yako, ukatufundishe njia zako Baba. Wewe pekee ndiye tutakayeangalia Baba. Jitukuze na ujitwalie sifa Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo.
Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Pia kama hujasubscribe kwenye haya madhabahu, tafadhali subscribe na Mungu atakubariki. Tuendelee kukua kwa pamoja na Mungu akuinue. Share kila wakati na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, siku ya Alhamisi, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.